Wasichana wawili ambao waliuawa wakiwa wanachunga mifugo yao malishoni katika bonde la Kerio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wamezikwa leo nyumbani kwao. Lois Wangui alihudhuria ibada hiyo ya kuwapa mkono wa buriani ambapo wizi wa mifugo ulikemewa vikali na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni siku ya majonzi kijijini Kiptalam, eneo bunge la Marakwet Mashariki. Baba na mama walizidiwa hisia za uchungu wa kuwazika watoto wao wawili siku moja.
Tunaomba sana ile camps, training camps ya jeshi na training camps zozote zenye zinapeana security Kenya, kuliko wafanye kazi ya history huko, wakuje hapa practically wawekwe hapa.
Marehemu Martha Cheruto Bowen na Consolata Chebiwot Bowen walipoteza maisha yao papo hapo walipovamiwa na wezi wa mifugo wakiwa wanachunga ng'ombe malishoni.
Na tunataka kuambia rais kwamba hawa watu wanajaribu uwezo wako, wameamua kujaribu kama wewe unaweza. Rais, usikubali wa kujaribu namna hiyo. Rais, nataka nikuombe, ikiwezekana uweke, uonyeshe sura yako ya kuhakikisha kwamba Wakenya wako na amani.
Wengi wa waliozungumza waliitaka serikali kuwajibikia vifo vya wasichana hao wawili kwa kukomesha uhalifu na mauaji yanayotokana na wizi wa mifugo bondeni Kerio.
If it is full compensation, tuandike, na kama hata hii Afrika hapa kotini ya Kenya imeshindwa, sisi kama viongozi wa hapa tuungane tuende hata East Africa Court.
Tunataka compulsory brutal disarmament ifanyike upande wa Tiaty, kwa sababu na bunduki hakuna chochote, hakuna maendeleo.
Kuja useme pole zako.
Maisha ya marehemu Martha Cheruto aliyekuwa kidato cha tatu yalikatizwa alipopigwa risasi kifuani, ilhali marehemu Consolata Chebiwot alifariki baada ya kupigwa risasi kichwani. Watoto hao waliuawa na ng'ombe 77 wa familia hiyo wakaibiwa.
As we look back in time, we find ourselves wonderful. If we thank you enough for all of you.
Ukosefu wa usalama bondeni Kerio umepelekea vifo kuongezeka huku mamia ya watu wakihama makwao, vifo vya dada hao wawili vikiwa vya hivi punde.
Kama inawezekana, Boen apewe nafasi aongee na rais na makamu rais au watatu peke yao, awaambie vile anasikia. Nafikiri wakiongea nao watatu, wakitoka tutapata amani.
Nasema pole sana kwa mwanafunzi wetu, alituacha. Tumeshtuka sana, hata hatujakubali mpaka sasa.
Familia, jamii na marafiki wanasema watawakumbuka marehemu Martha na Consolata kama watoto watiifu, wacheshi na waliotia bidii shuleni. Lois Wangui, NTV, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.